Ni William Gitau Kabogo ambaye basi anasimama.
Ni kinyang'anyiro cha Juja, eneo bunge linaloorodheshwa la tatu nchini kwa wingi wa watu. Takwimu zinaonyesha kuwa eneo hili ambalo linajumuisha tarafa za Gatuanyaga, Juja, Ruiru, tarafa kubwa zaidi katika eneo hili pamoja na manispaa ya Thika, lina takriban watu nusu milioni na wapiga kura waliojiandikisha ni takriban watu 200,000. Kufikia sasa takriban wagombea 8 wamejitokeza kuwania ubunge, akiwemo mbunge wa zamani Stephen Rugendo Ndichu aliyehudumu kama mbunge wa eneo hili mnamo mwaka 1988 hadi mwaka 2002 baada ya kumbwaga George Kamau Muhoho. Kisha nafasi hiyo kuchukuliwa na aliyekuwa mbunge wa Juja William Kabogo ambaye pia yuko kwenye orodha ya wanaogombea kiti hiki. Tofauti na Ndichu, Kabogo alihudumu kwa awamu moja kabla ya kubanduliwa na George Thuo kupitia uchaguzi uliozingirwa na utata mnamo mwaka 2007. Na baada ya kubanduliwa na mahakama mwezi Aprili mwaka huu, Thuo amerejea kwenye kampeni, ari kuu ikiwa kuhifadhi nafasi yake baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka miwili pekee. Wengine waliojitokeza ni Alice Ng'ang'a aliyejitosa uwanjani mwaka 2007 na kuchukua nafasi ya tatu.
Naitangwa Wiper.
Na upande mwingine kuna Mary Kirika, Jackson Kamau na aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya Mang'u Charles Muchai.
Hata mtu akija mwaka moja atafanya kitu gani?
Watu hawakunipatia zamu ya miaka miwili, nilipewa miaka 5, haijakamilika. Lakini hata saa hii tunazunguka hapa, sina haya nikisema ya kwamba nimekamilisha tayari miradi zaidi ya waliokuwako miaka 5.
Ukiangalia sasa hata bei ya ardhi mahali watu wanaishi sasa imepanda bei mara zaidi 10, na si kwa sababu ya maendeleo hizi miaka 3, ni maendeleo miaka 5 wakati nilikuwa.
Watu wetu wanipatie kura, tufanye kazi tukiwa kitu kimoja, tukijua ni maisha ya watoto wetu tunayajali.
Itakuwa nao mashinani. Hiyo ni jambo ya kwamba moja ambao imeangusha wale wengine walinitangulia. Wanachaguliwa wanaenda kukaa Nairobi.
Nikiwa mbunge wa Juja nitashughulikia haya mambo kwa sababu tumekuwa na viongozi hapo awali ambao walikuwa kazi yao ni kuelezea yale mambo ambayo watataka kufanya, lakini ikifika wakati wa kufanya hawana ile moyo.
Na huku ahadi kochokocho zikitolewa, matarajio ni makuu miongoni mwa wenyeji, hususan kuambatana na swala la ajira ambalo wanasema limechangiwa pakubwa na kusambaratika kwa baadhi ya viwanda ambavyo tangu miaka ya 80 vimesalia kuwa uti wa mgongo katika eneo hili ambalo linasifika kuwa lenye rotuba.
Maindustry hakuna ya kutosha. Sasa vijana wengi hawana kazi.
Ilifungwa kwa sababu ya mipangilio ya hawa viongozi wetu, hawakuwa na mipangilio mizuri.
Usidanganywe ya kwamba Juja inaweza kama mkutano ikashughulikia viwanda. Viwanda havikuwa vya umma, vilikuwa ni za wawekezaji wa rasilimali yao, na wao wakati ule na mingi ilifungwa wakati wa miaka ya 90s, na ilikuwa ni kwa sababu ya ile environment ya uwekezaji ambayo ilikuwa ni mbaya, na watu hawakufurahia wale ambao ni wawekezaji wa rasilimali hiyo.
Masala mengine yanayotajwa ni miundo msingi duni ikiwemo barabara, ukosefu wa maji na swala nyeti la ukosefu wa usalama.
Tuko na shida mingi sana huku Juja, saa maji, saa nini. Sasa tunataka mtu ambaye anajua shida zetu.
Security increase kidogo, juu imedorora kidogo hizi side za huku down.
Kubadilisha kiongozi kwanza inaleta shida. Kwa hiyo ile kitu kizuri kwanza ni kuangalia ile kiongozi unachagua.
Wamama wetu, vijana wetu na wazee wetu wasiangalie mambo ya pesa, waangalie mambo ya uongozi.
Na huku barabara ya Thika ikikarabatiwa upya, wanatumai kiongozi watakayemteua ataboresha zaidi eneo hili ili kuvutia zaidi sekta ya uwekezaji. Ni eneo ambalo limeorodheshwa miongoni mwa maeneo ambayo yangali yanajikokota kimaendeleo, huku wenyeji wakisema kwamba kiongozi wanayemtaka ni yule atakayeshughulikia masala kama vile ya ukosefu wa usalama ambao unasemekana kuchangiwa pakubwa na ukosefu wa ajira hasa kwa vijana kufuatia kusambaratika kwa baadhi ya viwanda katika eneo hili. Zubeida Koome, KTN, katika eneo bunge la Juja.